Tukianza na zao la mahindi, hali ikoje tunapouanza mwaka mpya wa 2023 2024? Ndugu waandishi wa habari, bei ya mahindi kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 665 na shilingi 1500 kwa kilo moja ya mahindi. Bei ya juu ya mahindi imeshuka kwa asilimia 3.2 ambayo ni sawa na kushuka kwa shilingi 50 ikilinganishwa na bei ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa kati ya shilingi 1550 kwa kilo moja. Vile vile, bei ya chini ya mahindi imeshuka kwa asilimia 4.8 sawa na kushuka kwa shilingi 33 ukilinganisha na bei ya chini ya mahindi ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa shilingi 700 kwa kilo moja ya mahindi. Bei za chini tutazikuta katika mikoa ya Ruvuma na bei ya juu imeonekana katika mikoa ya Pwani, Mtwara na Kilimanjaro. Wastani wa bei ya mahindi nchini umeshuka kwa asilimia 0.8 kwa mwezi Julai ukilinganishwa na wastani wa bei ya jumla ya mahindi kwa mwezi Juni 2023. Tuende kwenye unga wa mahindi. Bei ya unga wa mahindi kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 1200 na 2000 kwa kilo moja, na bei ya juu ya unga wa mahindi imeshuka kwa asilimia 2.4 ambayo ni sawa na kushuka kwa shilingi 50 ikilinganishwa na bei ya unga wa mahindi ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa kati ya shilingi 2050 kwa kilo moja. Hata hivyo, bei ya chini ya unga wa mahindi kwa mwezi Julai 2023 haijabadilika ukilinganisha na ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Bei ya chini ipo katika mkoa wa Iringa na huku bei ya juu ikiwa katika mikoa ya Singida, Pwani na Kilimanjaro. Wastani wa bei ya unga wa mahindi nchini umeshuka kwa asilimia 1.5 kwa mwezi Julai 2023 ukilinganisha na wastani wa bei ya unga wa mahindi kwa mwezi Juni 2023. Tuliangalie zao la mchele. Bei ya mchele kwa mwezi Julai 2023 ni kati ya shilingi 2000 na 3400 kwa kilo. Bei ya juu ya mchele imeshuka kwa wastani wa asilimia 1.4 sawa na kupungua kwa shilingi 50 ikilinganishwa na bei ya juu ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa ni kati ya shilingi 3450 kwa kilo. Bei ya chini ya mchele imepungua kwa asilimia 9.1 sawa na kupungua kwa shilingi 200 ikilinganishwa na bei ya chini ya mwezi Juni ambayo ilikuwa ni shilingi 2200 kwa kilo. Mikoa yenye bei ya chini ya mchele ni Katavi na Tabora, wakati bei ya juu ipo mkoa wa Mtwara. Ukiangalia wastani wa bei ya mchele nchini, uchambuzi unaonyesha kuwa wastani wa bei ya mchele kwa mwezi Julai umepungua kwa asilimia 3.2 ukilinganisha na wastani wa bei ya mchele kwa mwezi Juni 2023. Tukiangalia zao la maharage, bei ya maharage kwa mwezi Julai ni kati ya shilingi 1925 na 3350 kwa kilo moja. Bei ya juu imeshuka kwa asilimia 6.9 sawa na kupungua kwa shilingi 250 ikilinganishwa na bei ya juu ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa ni shilingi 3600 kwa kilo moja. Hali kadhalika bei ya chini ya maharage imeshuka kwa asilimia 6.1 sawa na kushuka kwa shilingi 125 ukilinganisha na bei ya chini ya maharage ya mwezi Juni 2023 ambayo ilikuwa shilingi 2050 kwa kilo. Bei ya chini inapatikana katika mkoa wa Songwe wakati bei ya juu ipo katika mkoa wa Mtwara. Uchambuzi wa wastani wa bei ya maharage nchini unaonyesha kuwa wastani wa bei ya maharage kwa mwezi Julai 2023 umeshuka kwa asilimia 2 Nukta mbili ukilinganisha na hali ilivyokuwa mwezi Juni 2023. Serikali yetu hatutovumilia kuona mzalishaji, msambazaji au muuzaji wa bidhaa yoyote ile nchini akiongeza bei kiholela bila kuwa na sababu ya msingi. Maafisa biashara wetu wote waliopo kwenye halmashauri zetu 184 watapita kwenye maduka kila wiki kuhakikisha bei zinakuwa ni himilivu na zinaendana na nguvu ya soko.